Unatazama Kubunda Media, kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo na burudani kwa kusubscribe YouTube channel yetu Kubunda Media, our excellence our purpose, our excellence our purpose, our excellence.
Najua utakuwa unajua kinachoendelea nchini ni pamoja na clip ya huyu bwana Philip Ben Kinzumbi ambayo ina trend zaidi, imetrend kwa hizi siku mbili tatu baada ya kuwa ameonekana akiwa ametupia uzi wa Jangwani. Umeona bwana, kama unavyomuona, na ameposti katika Instagram page yake rasmi kabisa ambayo ni official ambayo anaitumia, na aliposti tu akiwa ni kuwashukuru fans wake, mashabiki wa soka ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu zaidi kiasi kwamba ameweza kukuza akaunti yake na kufikia 10K. Can you imagine? Inawezekana hiyo sio story. Story kubwa ni kwamba Philip Kinzumbi anahusishwa na kutua pale Kariakoo, amini Dar es Salaam, Da Young Africans, kwa maana ya kwamba miamba ya soka nchini Tanzania, mabingwa mara tatu mfululizo Young Africans wanahusishwa kiukaribu zaidi kuweza kupata sign ya huyu bwana. Kubunda Media hatuko mbali na matarajio yako ambao ulitarajia kabisa. Tukienda kisports zaidi, lazima tukuletee details mbili tatu za kuhusiana na huyu mchezaji hatari sana kama unavyomuona katika clip zake. Jina halisi kabisa kabisa la huyu mchezaji anaitwa Philippe Ben Kinzumbi. Ni raia wa Congo DR na alizaliwa tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 1999, na hivi tunavyozungumza na wewe ni kwamba tayari ameshafuta miaka 25 toka aingie katika ulimwengu huu. Philip Kinzumbi bwana alizaliwa Lubumbashi kule kule Kongo. Ni nafasi anayocheza ni mshambuliaji, yani anafit katika nafasi ya ushambuliaji akiwa kama winga, akiwa kama striker sometimes anakuwa anatumika vile, lakini all sehemu anayofiti zaidi ni winga, na jezi yake kama unavyoiona akiwa TP Mazembe ni jezi namba 7. Kutajwa kuhusishwa kwa huyu mchezaji na Young Africans, watu wanakuwa wanajiuliza kunani? Inawezekana ni swala la jezi peke yake ambalo limemleta hapo Jangwani? Hapana. Ukiangalia kuna sababu nyingi nyingi nyingi, imeweza kuzifuatilia, imeweza kuibuka na sababu zifuatazo. Sababu moja ya kwanza Kinzumbi kuhusishwa na Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na mission na vision ya Yanga. As you know, mafanikio walionayo Yanga kwa sasa ni pamoja na mikakati ambayo waliweka, lakini pia maono ambayo wako nayo wakiwa na rais wao Engineer Hersi yanaashiria kabisa ni timu ni miongoni mwa vilabu bora zaidi kuwepo barani Afrika kwa sasa. So mchezaji kama Philip Kinzumbi sio swala gumu, haiwezi kumuia vigumu kuweza kuona faida gani ambazo atakuwa nazo akijiunga na Dar es Salaam Young Africans, ikiwa ni pamoja na kushiriki michuano ya kimataifa, mishahara mizuri, of course maisha mazuri, lakini pia club yenyewe iko Tanzania, nchi ambayo inasifika zaidi kwa kuwa na amani. Umeona? Sababu ya pili ambayo inapeleka kwamba huyu bwana lazima asaini Yanga ni pamoja na historia pengine ya wachezaji wa DRC Congo ambao wameweza kupita Dar es Salaam Young Africans na waliopo kwa sasa. Ukiangalia Da, kuna kipindi fulani tuliweza kuwaita kama timu ya bendi. Watu waliweza kuitania kama ni bendi ya Kikongo na nini, kwa maana ya kwamba ilikuwa na Wakongo wengi sana sana sana. Lakini ile pale kwa engo nyingine ilikuwa ni swala zuri kwa ajili ya marketing, kiasi kwamba unaona Wakongo wengi sasa wako nchini Tanzania na wakisakata kabumbu la kulipwa. Miongoni mwa wachezaji ambao wamepita Dar es Salaam Young Africans ni rafiki wa karibu wa Philip Kinzumbi, huyu bwana anaitwa Jesus Morocco, lakini pia kuna wachezaji kama Heritier Makambo, kuna Mukoko Tonombe, Juma Shabani, Yannick Bangala, ni wachezaji ambao wamepita Dar es Salaam Young Africans na nafikiri mafanikio walioyapata ni chachu ya huyu bwana Kinzumbi kuweza kutua Jangwani. Lakini sio tu Wakongo wako Jangwani peke yake, ukiangalia hata upande wa pili kule Simba kuna watu kama Fabrice Ngoma, kuna Henock Inonga, ni watu ambao wanaweza kuwa ni chachu ya huyu bwana kuweza kutamani kusaini Jangwani, kwa maana ya kwamba kuja kucheza soka la kulipwa nchini Tanzania. Kitu cha tatu, Kubunda Media tumeweza kuangalia pasina shaka na kujiridhisha ni kwamba ligi Ligi ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League ni kwamba iko juu sana, iko juu sana na inatajwa ni kuwa ligi namba 5 barani Afrika. So hakuna mchezaji barani Afrika ambaye atasita sita kuja kushiriki ligi ambayo iko ndani ya top 5 ya ligi zote za soka barani Afrika. So hii hapa haina doubt, haina nini, kiasi kwamba kama kulikuwa na sababu zingine ambazo zinaweza kumzuia mchezaji anayetaka kutimiza ndoto zake, of course lazima kitu ambacho angezingatia ni pamoja na ligi, ubora wa ligi ambayo anakwenda kucheza. Lakini kitu cha nne ambacho tumeweza kukigundua ni pamoja na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Dar es Salaam Young Africans na klabu ambayo anachezea kwa sasa ambayo ni TP Mazembe. Ni kwamba hizi klabu mbili zimekuwa na ukaribu wa hali ya juu sana. TP Mazembe uliweza kudondoka nchini Tanzania na kuja kujifunza baadhi ya vitu ambavyo Dar es Salaam Young Africans vimewafanya wafike hapo walipo, ikiwa ni pamoja na masuala ya kiufundi na utawala. As you know, katika swala la utawala kuna masuala ya departments na nini, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni masuala ya habari na uhabarishaji ndani ya Dar es Salaam Young Africans. As long as kama unavyojua kabisa iko na vijana wadogo wadogo kina Shabani Ali Kamwe, kina Privadinho, kina Arwatan ambao wamekuwepo pale kwa ajili ya kuweza kuifanya Dar es Salaam Young Africans kuwa nzuri na tishio barani Afrika kupitia katika masuala ya jukwaa la kidijitali zaidi. Kitu cha mwisho labda tu ni kupitisha katika statistics za huyu bwana kupitia Champions League, as long as Dar es Salaam Young Africans haina mapungufu. So kitu ambacho wanakwenda kukifanya ni kwenda kuongeza tu nguvu katika kutimiza malengo yao. Kikubwa ambacho wanakipambania kupitia rais wao, ni kimnukuu, aliwahi kusema kwamba mchezaji bora ambaye wanamhitaji atabaki, na in case wakiongeza mchezaji basi anakuwa na nguvu zaidi au uwezo wa ziada kuja kuziba mapengo machache. So ukiangalia Dar es Salaam Young Africans kwa ndani hawadaiwi kitu zaidi zaidi kimataifa zaidi, na ambako walienda msimu ulioisha ilikuwa ni makundi, lakini mwisho wa siku wakatoboa hadi kwenda robo finali, na ingekaa vibaya ilikuwa ni nusu finali then to the final. So wachezaji quality ambao wanahitaji kuwepo ni pamoja na huyu bwana ambaye amecheza nusu finali ya Champions League ambaye ni bwana Philippe Ben Kinzumbi. Katika msimu tu 2023 2024 ameshiriki zaidi ya game 9. Philippe Kinzumbi amescore magoli 3, lakini pia pasi ya goal kwa maana ya assist ni 1. So ukiangalia katika game 9 na michuano yenyewe jinsi ilivyo, mtu anachangia zaidi ya magoli 4. Of course huyu bwana ni mali. Umeona bwana. So hii hapa ni historia fupi, hii hapa ni picha fupi ya kumhusu huyu bwana Philip Kinzumbi.
Permettre parce que le jeu, le ballon ou le match se gagne que quand le ballon et le jeu font filet.
Dar es Salaam Young Africans kama in case watafanikisha
Donc cela pourra permettre.
Et d'abord cette action merveilleuse de Philippe Kinzumbi.
kupata saini ya huyu mtu watakuwa wamepata mali.
Il est dans la surface, la frappe de Philippe Kinzumbi.
Na kukumbushe tu usiache kusubscribe Kubunda Media.
Et il va marquer. Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi qui trouve le chemin des billes. Cet après-midi, il s'est fait lui-même l'action de but. Philippe Kinzumbi lui-même, depuis le rond central. Il
Joue les passes à 10, mais on n'arrive pas à inquiéter le gardien, on n'arrive pas à tirer dans le poteau et cela ne va rien permettre parce que le jeu, le ballon ou le match se gagne que quand les ballons et le jeu font filet. Donc cela pourra permettre.
Et d'abord cette action merveilleuse de Philippe Kinzumbi. Il est dans la surface, la frappe de Philippe Kinzumbi. Et il va marquer. Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi qui trouve le chemin des billes. Cet après-midi, il s'est fait lui-même l'action de but.